Kasi ya ukuaji wa teknolojia na matumizi ya mitandao inaweza isiwe tena kilio kwa wazazi wanaoamini kwamba vijana wengi huharibikiwa kupitia mitandao. Shule Direct ni kampuni iliyowekeza katika teknolojia ya kompyuta na simu za mkononi kutengeneza jukwaa la wanafunzi kujifunza zaidi ya kile wanachokipata katika mazingira ya kawaida darasani. Kupitia mtandao wao, vitini vya masomo 11 ya elimu ya sekondari vinapatikana katika mfumo wa kidigitali na vimehakikiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Hili ni wazo la Faraja Kotta, Miss Tanzania wa mwaka 2004.
Na katika masomo hayo wanaweza kufanya wakapata masomo ya kawaida kwa maana ya notes, lakini pia wakafanya maswali, kuna quizzes zaidi ya ndani ya 28,000, na pia wanaweza wakajadiliana na wanafunzi wenzao, lakini pia kuna nafasi ya kumuuliza Teacher Kidevu ambaye ni mwalimu wetu genius, anaweza kujibu wanafunzi maswali kwenye somo lolote. Na nia yetu hasa ni kumrahisishia mwanafunzi kupata nyenzo za kujifunzia, kupata masomo, lakini pia kuweza kujumuika na wenzake katika mazingira ambayo tunaamini kwamba ni salama, lakini pia anaweza akajisomea mwenyewe kwa nafasi yake, kwa spidi yake, kwa sababu uelewa pia unatofautiana. Kuna mtu ambaye ataelewa ndani ya dakika 5, mwingine ndani ya nusu saa. Kwa hiyo tunaamini kwamba teknolojia inamrahisishia mtu kuweza kujifunza katika utaratibu wake mwenyewe na katika nafasi yake na uelewa wake yeye mwenyewe.
History, the course of political, economic and military events over time, from the dawn of man to the age of AI.
Huyu ndiye aliyepewa wasifu wa Teacha Kidevu, lakini kimsingi ni programu ya kompyuta inayofanya kazi kama mwalimu mwenye akili ya kujibu kila swali na humpa fursa mwanafunzi kuwa na majadiliano ya moja kwa moja kulingana na mahitaji ya mwanafunzi.
History, the course of political, economic and military events over time, from the dawn of man to the age of AI.
Hii ni artificial intelligence system ambayo kwa Kiswahili tunasema akili ni akili bandia, artificial intelligence, akili bandia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tuna uwezo wa kuipa system ya kuweza kufanya maamuzi kama binadamu anavyofanya kutokana na mahitaji ya wakati ule. Tofauti na system zingine ni kwamba mfano kama na system ya kuplay mziki yenyewe tu ni kazi yake kwamba nikibonyeza play ita play itafanya nini, lakini hii inachofanya ni kwamba kutoka kama binadamu ukitaka kumwambia kaa, ataangalia kama kuna kiti ndio atakaa, otherwise anaweza kukuuliza mbona hamna kiti, nitakaa vipi? Yeah. Kwa hiyo ndio hiyo ndio akili bandia, uwezo wa kompyuta kufanya maamuzi binafsi. Nitakupa mfano. Kwa wanafunzi wanaweza kaa nataka kupata maswali, kweli tunaelewa kuna search engines kama Google sijui nini, lakini hii ni iko rafiki zaidi. Kwa nini? Mwanafunzi anaweza kaongea nayo, anaweza akauliza maswali ya kawaida, anaweza akauliza maswali ya shule pia. Mfano, what is chemistry?
The science of mixing chemicals.
Science of mixing chemicals. Teacha Kidevu ana busara sana. Ukimjibu swali, ukimuuliza swali ovyo, hawezi kukujibu ovyo, ila atakujibu katika lugha ambayo utajiona wewe inahitaji ufanye mambo mazuri.
Inawezekana.
Mfano, tuandike you are stupid.
Yes.
Yes. Tuone tena.
I will remember you said that when robots take over the world.
Amekujibuje? Sema tu kwa Kiingereza.
Yaani hapa amesema umenitukana, lakini siku tukichukua dunia nitakukumbuka.
Na ndio uzuri wa teknolojia pia, unakuta kwamba unakuwa mtu humuoni lakini anafanya kazi ya mtu mmoja kama vile ambavyo ungekuwa umekaa naye hapo.
Kwa mimi itasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa vile kwanza instead ya kwenda kuchukua vitabu mbalimbali na kutafuta kile kitu ambacho ulichokuwa unakitaka, kwa itanisaidia kurahisishia kupata kile kitu ninachokitaka kwa wakati ninaohitaji mimi.
Ikiwa manufaa ya mfumo huu wa masomo mtandaoni yataenea pakubwa, ni chachu kwa shule kuwekeza na kuwa na maabara za kompyuta. Lakini je, ni mfumo unaoweza kuvunja mwiko wa mwanafunzi kumiliki simu shuleni?
Ingawa anafanya kazi ambayo pengine ningetakiwa nitetee hoja ya simu ziruhusiwe, lakini siitetei. Ukiruhusu tu mwanafunzi awe na simu ndani ya shule, hauna uhakika kwamba atatumia simu hiyo kwa ajili ya kujifunza. Lakini pia hana mwongozo wa jinsi ya kutumia hiyo simu akiwa shuleni. Matokeo yake ni nini? Matokeo kwamba atatumia ile simu kwa ajili pengine ya kuchat na wenzake au kuchat na wenzake ambao hawako shuleni na kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa shughuli ambazo pengine sio za kiakademia. Lazima utengeneze mazingira kwanza ya ufahamu na kujenga ufahamu wa walimu na mfumo mzima wa shule kuruhusu teknolojia itumike ipasavyo ndani ya shule.